Leo tuko hapa kwa sababu tunakumbuka siku ya akina mama au siku ya wanawake duniani. Ilikuwa juzi, kilele duniani kote tuliazimisha juzi, lakini wenzetu wakaona kuazimisha tu kwa maneno haitoshi, wangependa kuazimisha kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ni kuwasaidia wanawake. Huko nyuma kulikuwa na malalamiko mengi kuhusu akina mama, hasa mnapokwenda hospitali. Sidhani kama sasa hivi bado yale malalamiko yapo, yamepungua, si ndio? Zile lugha chafu na nini, nadhani sasa hivi ukienda hospitalini zimepungua au zimeisha. Maanake kwamba watu wameanza kutambua thamani ya mama mjamzito, thamani ya mwanamke, utu wa mwanamke. Kwa hiyo na sisi tunapoadhimisha miaka hii siku hii ya leo tumeona vile vile tutambue thamani ya mama kwa kumfanyia kitu kizuri cha kuchunguza afya yake. Kwa hiyo niwaombe watu wa Lion Clubs tuwahudumie vizuri hawa akina mama kupitia kliniki yetu ya Country Kendo Credo, yeah, kupitia kliniki yetu ya Credo tukiwahudumia vizuri, moja, watakuwa mabalozi wetu kutusema vizuri kwamba tumepata huduma nzuri chini ya ufadhili wa Lion Club. Lakini pili, watakuwa mabalozi wazuri wa kliniki yetu, kwamba ukihitaji huduma nzuri kwa ajili ya kina mama nenda kliniki. Lakini tatu, tukiwahudumia vizuri hawa kina mama watakuwa ni mabalozi wazuri kwa akina mama wenye matatizo kujitokeza na kwenda hospitali. Akina mama wengi wanakuwa na matatizo, hawasemi, wanakaa kimya mpaka tatizo linakuwa kubwa ndo anajitokeza, na inakuwa tayari imeshakwenda mbali zaidi. Na hasa tunapozungumzia haya matatizo kama kansa ya kizazi, tumekuwa tunaona aibu, hatusemi, lakini tutumie fursa hii kuelezea vizuri. Usifiche jambo, usifiche kitu, mwambie daktari kwa uzuri kabisa jinsi unavyojisikia, nini unakiona, ni mabadiliko gani unayaona, aweze kukusaidia.
Siku ya leo tumepanga sababu juzi Ijumaa ambaye nimepita ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Pamoja na sisi tunajua kwamba hazina siku kama ya wanawake duniani, sababu kila siku ni siku ya kina mama, sababu bila mama hatupo popote. Lakini sababu ziko siku, kwa hiyo wiki nzima kuna klabu baadhi wanafanya shughuli zao, duniani nzima watu wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo sisi tumeamua leo klabu tano imekusanyika, tumeleta hiyo kambi ya kucheki afya za wanawake, alafu kama kuna vitu zaidi tukumsaidia kwenye hata kupata matibabu. Kambi tunafanya siku ya leo peke yake, lakini tunategemea karibu mama 100, sababu 80 au 90 ikishafika, lakini sababu tuko hapa mpaka saa 11, kwa hiyo tunawezekana 100 au zaidi. Leo kina mama nyingi tumechukua maeneo ya Masaki na Oysterbay, lakini tukifanya kambi nyingine sehemu nyingine tutajaribu kutafuta maeneo ya kwao. Lakini nimepata kumwona kuna mama zingine wamekuja wenyewe ambao wamekuja kutoka mjini au Ubungo pia.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wanawake wenzangu tuliofika hapa na wengine pia.
Kushukuru Lions Club hii kwa kutuletea huduma hii. Kwa kweli tunashukuru sana na tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajalie, awaondoshee kila vikwazo walivyokuwa navyo, basi mambo yao yaende vizuri katika kila hizi huduma wanapozipeleka. Haya, asante.